Kwangu mimi kukosekana kwa Prince Dube ni dhahiri shairi Yanga ubingwa wake unaweka rehani dhidi ya Simba Sport Club. Sidhani wala siamini kwenye kumbukumbu zangu kwamba Yanga alishawahi kumfunga Simba mara 5 mfululizo. Katika utendaji wake kazi una mashaka naye?
Mwenyekiti wa vilabu.
Hey, una mashaka naye?
Unataka kumaanisha nini yani?
Ni hujajibu, una mashaka naye?
Si ndio nasema tuendelee hapa.
Sasa lazima kwanza tujibiane.
Bana, Simba na Yanga tayari wamerejea jijini Dar es Salaam baada ya kumalizana ile michezo yao ambayo walicheza mkoani. Nazungumzia Simba walikuwa mkoani Tabora dhidi ya Ken Gold, wakati Young Africans walikuwa Mbeya kwenye dimba la Sokoine ambako wote walipata ushindi. Simba alipata ushindi magoli 5, Young Africans alipata ushindi wa magoli 5. Sasa wamerejea, Simba akiwa anajiandaa na mchezo siku ya Jumapili dhidi ya Wanakurukumbi Kagera Sukari pale KMC, wakati Young Africans wao watakuwa na safari kuelekea Zanzibar, mchezo wao siku ya Jumapili dhidi ya Dodoma Jiji kwenye dimba la New Amaan Complex, wakijiandaa na mchezo wa Kariakoo Derby. Lakini maswali kwa mashabiki wa Yanga ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea juzi Sokoine pale, mshambuliaji wao wa kutegemewa Prince Mpumelelo Dube ambaye alitolewa uwanjani na akashindwa kuendelea na mchezo, nafasi yake akachukuliwa na Clatous Chota Chama. Sasa mimi nataka maoni ya Dosa ambaye yeye ni miongoni mwa mashabiki wa Yanga, lakini tumsikilize mtazamo wake ni upi, pamoja na kwamba baadhi ya mashabiki wamekwisha ingiwa na mchecheto kwamba Dube akikosekana kwenye dabi ya Kariakoo Juni 25 huenda likawa ni pengo kubwa sana kwa Yanga, ikizingatiwa amekuwa ni mchezaji ambaye ana kismati toka akiwa Azam, anawafunga Simba. Sasa kukosekana kwa Dube ni pengo kwa Young Africans. Niko na Dosa hapa, tumsikilize yeye mtazamo wako ni upi. Dosa, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko vizuri, niko sawa sawa. Mambo ni mengi sana.
Bana, tayari kikosi kimerejea Dar es Salaam. Maandalizi ni mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Mimi swali langu nakwenda moja kwa moja. Prince Mpumelelo Dube kukosekana kwenye mchezo wa Yanga na Simba Juni 25 ni pengo kwa wananchi?
Taarifa bado haijawa rasmi. Lakini sote tunafahamu kwamba Prince Dube amepata majeraha makubwa dhidi ya Prisons. Na tunafahamu mbele kuna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, lakini baada ya mchezo Dodoma Jiji kikosi kitakwenda kuvana na Simba Sports Club. Moja ya mchezo mgumu sana katika bara la Afrika. Moja katika mchezo mgumu sana katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo nikiri inahitaji wachezaji ambao wako sawa sawa. Nikiri mchezo kama huu unahitaji wachezaji waliokuwa bora sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni kuwaomba wananchi, ni kuwaomba mashabiki wa Yanga na wadau wote wa mpira kuendelea kumwombea Mungu Prince Dube aendelee kurecover ili tujepata huduma yake katika siku ya dabi. Kwangu mimi ni mchezaji ambaye kumkosa kwenye mechi kubwa kama hiyo ni pigo kwa klabu. Kwangu mimi kukosekana kwa Prince Dube ni dhahiri shairi Yanga ubingwa wake unaweka rehani dhidi ya Simba Sport Club. Tunafahamu tuna wachezaji wengi waliokuwa bora, lakini niseme kwa namba 9 kwangu mimi Prince Dube ana deserve kabisa kuanza kwenye huo mchezo. Prince Dube ana deserve kabisa kuwa kwenye ushindani wale juu kuisumbua ngome ya Simba. Hatuende kucheza na timu ambayo ni rahisi, sababu kuna baadhi ya mashabiki wanachukulia kama mchezo ni rahisi. Kumfunga Simba mechi 4 mfululizo haiwezi kuondoa ubora wa Simba Sport Club. Simba moja ya timu ngumu, moja ya timu kubwa kwenye bara la Afrika. Naamini tarehe 25 Simba atakwenda kutoa ushindani ambayo kwangu mimi itakuwa kama ni surprise kwenye mechi hiyo.
Umezungumzia kumfunga Simba mara 4 mfululizo, lakini wakati huo mnyama naye anajiandaa aondokane na huu uteja wa kuwa kila akicheza na Yanga anapoteza, na wamejiandaa kweli kweli. Unadhani manake hiyo mechi atakayeshinda ndiye bingwa? Kwa hiyo nafasi moja kwa moja tunampa mnyama, si ndio? Manake tayari wamekwisha hapa, tunaona mashabiki wanasema lolote litakalokuwa na liwe litokee, chochote kitakachotokea, lakini si kufungwa tena na Yanga baada ya kufungwa mara nyingi nyuma.
Kabla mchezo huo, kama nilivyotanguliza, kuna mchezo mmoja nyuma, mchezo ambao pengine pia utatoa taswira nani atakuwa bingwa kama ikitokea mmoja wapo anapoteza, kama ikitokea mmoja wapo anatoa suluhu. Lakini kupoteza zaidi ndio itakwenda kutoa tafsiri nani atakuwa bingwa wa ligi kuu NBC msimu huu. Kwangu mimi sioni timu ya kuifunga Simba mechi inayofuata. Kwangu mimi sioni timu ya kuifunga Yanga mechi inayofuata. Kwa hiyo na mimi nitaungana na wewe Kwamba mechi ya Simba dhidi ya Yanga ndio itakuwa fainali pekee kwenye nchi hii na pia ndio itakuwa fainali pekee kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo Simba hawako tayari kufungwa mara 5 mfululizo na Yanga wanataka kulevel scoreboard kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo kwangu mimi mchezo utakuwa ni mkubwa, kwangu mimi mchezo utakuwa ni mgumu, lakini vile vile mchezo huu atakayejipanga vizuri kwangu mimi ndio atakayeshinda kwenye huu mchezo.
Sasa wataalamu wa sports bwana, ama wachambuzi na wale wachakataji wa data wanaamini timu inayoshinda mchezoni ni kutokana na fomu ambayo inakuwa nayo kwenye msimu, ubora wa kikosi, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi namna litakavyojiandaa kufanyia kazi mechi husika. Hem, tutazame ubora wa Simba na Yanga na nani ambaye tunamuona ana nafasi kubwa ya kuibuka mshindi kwenye mchezo huo wa mwisho na ndio ambaye atakayeshinda ndiye bingwa wa ligi kuu NBC kwa msimu huu.
Ni kweli mwenye kikosi bora ndio atakayeshinda. Na ni kweli kama ulivyosema matokeo ya nyuma pia atapelekea mtu kupata ari ya kushindana kwenye mchezo huu. Lakini tuwe wa kweli na tuwe wa wazi. Simba hajapoteza mechi tangu anafungwa na Yanga. Na Yanga hajapoteza mechi tangu alipofungwa na Tabora FC. Si ndio? Tabora United. Kwa hiyo kwangu mimi ukiangalia mwenye consistency nzuri kati ya Yanga na Simba msimu huu, mimi nitasema ni Simba. Moja, kwa sababu tangu ligi imeanza amepoteza mchezo mmoja.
Umesema hapa, hem rudi hapa maana mtu anaweza kaona kama umepita akatamani aparudishe nyuma. Umesema
Nimesema kwangu mimi ukitafuta timu yenye consistency nzuri msimu huu, mwendelezo ni Simba Sports Club.
mwendelezo unazungumzia. Kwa nini
Kwa sababu tangu Simba anafungwa na Yanga, sikumbuki ilikuwa ni mwezi gani, lakini mpaka leo Simba hajafungwa tena. Lakini Yanga amepoteza michezo miwili. Yanga alipoteza dhidi ya Azam FC, lakini vile vile Yanga pia amepoteza dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo ukitafuta mtu mwenye mwendelezo mzuri kwa data unamuona Simba Sport Club. Lakini ukitafuta consistency wao kwa wao unamuona Yanga ndiyo mwenye average ya kushinda kwenye huo mchezo. Lakini bado tutakwenda kuziheshimu dakika 90 za Simba na Yanga. Ndio maana nikasema atakayejipanga vizuri, atakayeamka vizuri na atakayekuwa na kikosi kizuri tarehe 25 ndio atapata ushindi kuelekea kumaliza ligi kuu ya msimu huu. Kwa hiyo kuambia tu watazamaji, kuambia tu wadau na wapenzi wa vilabu vyote viwili, wanapaswa kuviombea Mungu vilabu hivi. Wanapaswa kuombea Mungu wachezaji wao. Mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja. Inawezekana unomzania akawasie na inawezekana asiye ndio huyo ambaye akazaniwa. Lakini pia nizungumzie msemo mdogo kwenye kitembo chako hiki cha habari. Waswahili wanasema mtu sio nyau. Mtu sio nyau. Tuendelee kuheshimu tarehe 25. Pengine tukapata surprise ambayo mtu hajawahi kuitarajia kwenye siku hiyo.
tukapata surprise?
Pengine mtu ambaye hajawahi kuifikiria kwenye siku hiyo tarehe 20.
Lakini wakati unasema tusubiri uende tukapata surprise ambayo hatukuitegemea. Surprise ambayo hatukuitegemea ni ile iliyopita, tukaona mnyama alikula mkono goli 5-1. Sasa hiyo surprise nyingine labda itakuwa ni muendelezo kutoka pale kwenye 5 kwenda juu, ama kukawa, unamaanisha nini?
Surprise ni kutokea kitu ambacho wewe hukifahamu. Hiyo ndo neno fasila surprise. Inawezekana yule ambaye naye amefungwa mara 4 mfululizo naye akafanya surprise. Ama inawezekana ikawa Yanga akatufanyia surprise ya kumfunga Simba mara 5 mfululizo. Sidhani wala siamini kwenye kumbukumbu zangu kwamba Yanga alishawahi kumfunga Simba mara 5 mfululizo. Kwa hiyo kama ikitokea hiyo basi itakuwa ni surprise. Lakini pia kama ikitokea Simba anakwenda kumfunga Yanga, kwangu mimi pia itakuwa ni surprise msimu huu.
Sasa kama ikitokea Yanga akaenda kumfunga Simba ikawa ni mara ya 5, itakuwa ni surprise. Maana yake ni kwamba, nirudi kwako, unaliona hilo likitokea?
Ya mpira dakika 90. Mpira ni dakika 90. Mwenye kikosi, mwenye timu, mwenye quality player ana nafasi ya kushinda.
Kwenye hii kauli ya mashabiki wa Simba kwamba wamezalilika vya kutosha misimu minne, mechi 4 nyuma, kila wanapokutana na Yanga wanachezea kichapo, kwamba sasa basi imetosha. Unadhani kwenye huu mchezo sasa mtu anaposema umeshanipiga vya kutosha ila leo sikubali, hii inakuwa na maana gani?
Hata na sisi pia tuna msemo wetu. Inawezekana na sisi tukachukua ubingwa mara 4 mfululizo kama Simba Sports Club walivyofanya. Kwa hiyo kama wao wamechoka Kufungwa mara 5 mfululizo.
Kupigwa.
Na sisi tuna matamanio ya kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo kama walivyofanya wao.
Kama walivyofanya wao.
Sio, umenielewa Kaje? Kama wao wamechoka kupigwa mara 5 mfululizo, na sisi tuna matamanio ya kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo sijajua nani atakuwa na mahitaji magumu kati ya hayo mawili. Ila mimi bado naendelea kuamini mwenye kikosi ndio atakayeshinda, mwenye timu ndio atakayeshinda, mwenye quality ndio atakayeshinda. Usiishi kwa sababu shabiki amesema. Shabiki ni sawa sana mwamba ngoma. Maana yake shabiki kazi yake kubwa ni kujivutia upande wake.
Kwa hiyo wewe saizi hapo unavutia wapi?
Ndio maana nikasema kama mimi, nimesema kama mimi nikiwa shabiki wa klabu ya Yanga, nina matamanio makubwa naye kumuona Yanga anachukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Au wewe unavuta kote kote?
Lakini nikisimama kama mdau wa mpira wa miguu Tanzania, bado naamini Simba na nafasi ya kushinda. Bado naamini Yanga na nafasi ya kushinda. Lakini vile vile bado naamini Simba na nafasi ya kufungwa na Yanga na nafasi ya kufanyaje? Ya kufungwa. Kwa sababu always sisi watu wa mpira tunaamini mpira ni dakika 90. Kwa hiyo yoyote mwenye kikosi kizuri ndio mwenye nafasi ya kushinda Kaje.
Bana, tumeona shirikisho la soka Tanzania kwa maana ya TFF fomu za kugombea nafasi mbalimbali zimekwisha tolewa, lakini mimi nimemsikiliza wakili msomi yeye anazungumzia anaitwa wakili Kilomoni. Bana Kilomoni anasema mchakato uliofanywa na TFF ni batili, kwa maana ya kwamba wajumbe wa ile kamati tendaji, wajumbe wa uchaguzi mkuu wa TFF waliokuwepo kwenye mkutano wa mwaka jana walimpitisha Rais Wallace Karia, ikiwemo kauli ya Engineer Hersi pamoja na Murtaza Mangungu kwamba wanamuunga mkono Wallace Karia na asipatikane mtu kwenye uchaguzi huu wa kugombea nafasi hiyo, kwa sababu atakayekuja Mangungu akasema atakayekuja atuambie atafanya nini zaidi ya alichokifanya Wallace Karia. Lakini wanasheria sasa wanasema kilichotumika sicho, kwa sababu wangesubiri mpaka uchaguzi ukafika, Karia akachukua fomu, kama watu wana imani naye basi watamchagua kuliko walichokifanya kumpitisha moja kwa moja. Kama mdau wa soka, mtazamo wako ni upi? Tumeona wagombea sasa wanalalamikia, ikiwemo ndugu yetu somebody jina lake nimelitoka kidogo, analalamikia 500,000 yake bwana, mumrudishie bwana, 500,000 yake Dosa. Hawezi kukubali 500,000 yake ikaenda bure.
Kabla ya kujibu swali la wakili Kilomoni, wakili msomi kabisa, kwako wewe una mashaka na Engineer Hersi
Mashaka ya vipi sasa? Mashaka ya vipi?
katika utendaji wake kazi? Una mashaka naye?
Mwenyekiti wa vilabu
Una mashaka naye?
unataka kumaanisha nini yani?
Ni hujajibu, una mashaka naye?
Si ndio nasema tuendelee hapo.
Sasa lazima kwanza tujibiane. Nimesema kabla ya kumjibu wakili msomi, wewe kwa mtazamo wako una mashaka na uongozi wa Engineer Hersi?
Kiongozi wa mpira yuko vizuri, mwenyekiti wa vilabu.
Kwama una mashaka naye, si ndio?
Kwani wewe unaonaje? Maana tuanze na wewe. Wewe unaonaje?
Sasa wewe jibu.
Wewe unaonaje?
Mimi lengo langu ni zuri.
Ndio. Lipi hilo?
Wewe una mashaka naye?
Mimi twende kwenye lengo lako wewe. Lengo lako unasema?
Wewe una mashaka na Murtaza Mangungu?
Mwenyekiti wa Simba Murtaza,
Mangungu, una mashaka naye?
mzee wetu huyu.
Una mashaka naye?
Wewe ulikuwa unazungumzia kwamba
Una mashaka na mwenyekiti wa Azam?
mwenyekiti wa Azam ambaye inatajwa amekaimu nafasi
Una mashaka naye?
wauza ukwaju wanalambalamba,
Yaani hoja yangu pengine wewe umeogopa kwa kuona kama nitakuweka sehemu mbaya. Hoja yangu ni kwa wakili msomi. Wakili msomi kabla ya kulilaumu shirikisho la soka Tanzania TFF, anavyoona hawatendi haki kwenye mchakato huu wa uchaguzi, wewe kama mwandishi mwambie wakili msomi walioidhinisha, si ndio, waliomteua ama waliopendekeza kwamba rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF awe wa muda wote ni hao wenyekiti wa vilabu.
Viongozi wa Simba na Yanga.
Sijui umenielewa vizuri. Ndio maana nikakuuliza wewe una mashaka na Engineer Hersi?
Kwani tumewahi kusikia vilabu vingine na vyenyewe vinasemaje?
Wewe una mashaka na Murtaza Mangungu?
Lakini mimi sio mwenyekiti wa mimi sio mwenyekiti wa klabu.
Wewe zungumza kwa maoni, sio kwa wewe mwenyekiti.
Ngoja watatuandikia kwenye comment hapo.
Yaani hawa kina Engineer Hersi, Kina Murtaza Mangungu wakiwa Arusha, wao walithibitisha. Wao walifanyaje? Walithibitisha kwamba Mzee Karia anatosha kuwa rais wa hili shirikisho.
Ndio.
Mzee Karia hana mpinzani, si ndio? Kwa hiyo hoja, nenda kamwambie uwakili msomi kabla ya kulilaumu shirikisho, aende akawalaumu hao waliopendekezwa kwamba huyu anastahili kuwa rais wa shirikisho wa muda wote.